والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الفضيل بن عياض رحمة الله عليه لرجل، الفضيل بن عياض رحمة الله عليه anamwambia mtu mmoja, kam atatka minas sana, sasa hivi una umri gani? Qala sittuna sana, yule mtu akajibu nina miaka 60. Qala rahimahullah, mundhu 60 sana tasiru ila Allah yushiku an tablugha, tangu ulipozaliwa mpaka una miaka 60 wewe unaelekea kwa Allah, unakaribia kufika kwa Allah. Yule mtu akajibu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Al-Fudail ibn Iyadh rahmatullahi alayhi anamwambia, ata'rifu tafsira, je, unajua tafsiri ya neno hilo la Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un? Je, unajua tafsiri yake? Qala rahimahullah, faman alima annahu lillahi abdun wa annahu ilayhi raji' falya'lamu annahu mawquf, wa idha alima annahu mawquf falyalam annahu mas'ul, wa idha alima annahu mas'ul falyu'idda lis-su'ali jawaba. Al-Fudail ibn Iyadh unamwambia una umri gani sasa hivi? Na miaka 60. Kuanzia ulipozaliwa mpaka sasa una miaka 60, wewe unaelekea kwa Allah na uko karibu kufika kwa Allah. Yule mtu akajibu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Al-Fudail ibn Iyadh anamwambia, je, unajua tafsiri yake? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, unajua tafsiri yake? Akamwambia maana yake ni kwamba yule anayejua na anakiri kwamba yeye ni mja wa Allah, lazima ajue kwamba yeye atarejea kwa Allah. Man alima annahu lillahi abdun falyalam annahu raji'un ilayhi, na ajue kwamba yeye atarudi kwa Allah. Wa man alima annahu raji'un ilayhi, na anayejua kwamba atarudi kwa Allah, falyalam annahu mawquf, ajue kwamba atasimamishwa mbele ya Allah. Wa man alima annahu mawquf falyalam annahu mas'ul, anayejua kwamba atasimamishwa mbele ya Allah na ajue kwamba ataulizwa maswali kadha wa kadha, ataulizwa mbele ya Allah. Wa man alima annahu mas'ul falyu'idda lis-su'ali jawaba, aandae majawabu ya maswali atakayoulizwa. Thumma qala lahu rahimahullah, faltuhsin bima baqiya yughfaru laka ma faltuhsin bima baqiya yughfaru laka ma madha, fanya wema katika muda uliobaki, umri uliobakia, fanya mambo mema, utasamehewa yale yaliyopita. Faltuhsin bima baqiya yughfaru laka ma madha, utasamehewa madhambi yaliyopita. Fa innaka in asata fima baqiya ukhidta fima madha wa fima baqiya, kwani wewe ukifanya maovu katika muda uliobakia utaadhibiwa kwa madhambi yaliyopita na haya yaliyobakia. Ndugu zangu Waislamu, al-aqil, mtu mwenye akili anapata mauidha, anapata mauidha kwa maneno haya na kurudi kwa Allah azza wa jalla na kutubia madhambi yake. Al-aqil man yatta'idh wa man ya'tabir, mwenye akili ni yule mwenye kupata mawaidha akapata mazingatio akarudi kwa Allah na kutubia madhambi yake na kumwelekea Allah kwa kumtii.
Na ndugu zangu Waislamu, lazima tuchukue fursa katika nafasi hii tuliyonayo fupi, wakati wa usiku, wakati wa mchana, wakati wowote upate fursa umtii Allah, ufanye mambo yako mema yanayokufaa hapa duniani na akhira.